Nisikilize. Dunia unayoiona hii inaongozwa na grupu la watu wachache. Kuna kikundi cha watu wachache kinachoongoza dunia. Wachache ambao ni elite, grupu la elite wanaitwa Illuminati. Hebu sema Illuminati. Illuminati ni binadamu ambao kwa nje ni binadamu lakini ndani ni mashetani, ambao ndio wanaijua dunia vizuri kuliko mtu yoyote. Wanajua Afrika kitokee nini ili ije kuwa nini baadaye. Wanajua, ndio maana kwa mara ya kwanza umemwona Mmarekani wa kwanza Dr. Robert. Dr. Robert kwa mara ya kwanza amesema, jamani, nakiri mimi ndio nimetengeneza ukimwi kwenye maabara ya Kimarekani. Amekiri wiki mbili zilizopita, amekiri kwamba tulilazimika kutengeneza virusi vya ukimwi kwa ajili ya kuwapunguzia makali wa Afrika, kuwa eradicate. Anasema, na hawezi kushtakiwa, hawezi kushtakiwa kwa sababu mifumo ya dunia ili mahakama za dunia ziwe hivi lazima zinamlenga mtu. Ili sayansi ya dunia iwe hivi inalenga jambo. Ili uchumi wa dunia uwe hivi unalenga jambo. Ili insurance iwe hivi inalenga jambo. Ili elimu ya dunia iwe hivi inalenga jambo. Ulishawahi kujiuliza ni nani aliyetengeneza syllabus ya kwako ukasoma mpaka ukaitwa mwanasheria? Ni nani aliyesema kwamba kwenye syllabus yako ya kusoma mwaka wa kwanza si usome the law of contract, mwaka wa pili si usome penal law, mwaka mwingine si usome law procedures? Hayo mambo yamepangwa. Na sasa nchi zetu zinachukua, tunasema sisi system yetu ya kimahakama ni ya Uingereza. Uingereza wameitoa wapi? Kuna watu wamepanga ili utakaposoma haya wazalishe mtu wa aina fulani. You are a product of Illuminati's brain. Wewe ni tunda la ma-Illuminati. Wanapanga ili iwe mechanical engineering asome nini. Ukiuliza pale chuo kikuu University of Dar es Salaam utaambiwa kwamba unajua system hii hata Uingereza wanayo. Unajiuliza, Waingereza wao wanaitoa wapi? Waingereza si nini nini? Waingereza, unakuta kukuta kuna group la watu wachache ambao wanazalisha mitaala ya elimu kwenye mambo ya fedha, mitaala ya elimu kwenye sheria, mitaala ya elimu kwenye maeneo mbalimbali, ili wazalishe dunia, zao la dunia liwe la watu wa aina fulani, wenye uwezo wa kutawalika, wenye uwezo wa kuongozwa, wenye uwezo wa kukandamizwa. Mimi sio mimi, simo mle ndani kwa jina la Yesu. Na hiyo ndiyo dunia ilivyo. Wewe hujawahi kujiuliza? Hujajiuliza kwa nini elimu haimwandai mtu kuwa tajiri? Elimu haimwandai mtu kuwa tajiri kwa sababu mwalimu aliyekufundisha si ni maskini. Maskini hawezi kumfundisha maskini mwenzake kuwa tajiri, wewe maskini. Lakini tunaamini kwamba mwalimu anazo siri za utajiri. Ukienda shuleni, walimu wana siri za kukufundisha ukawa tajiri. Lini maskini akawa na siri za utajiri? Ndio maana ya mwalimu yule yule uliyemkuta shule ya msingi yuko pale pale na maisha yale yale na nyumba ile ile na pakulala pale pale, lakini watu wanakwenda pale. System ya dunia. Mimi nataka nikwambie jambo moja. Sisi tuliookolewa tumeokolewa, lakini bado tuna swallow system ya kutugovern ili tuwe kama system ya dunia. Yesu akasema hivi, na waombea hawa, maana kama ambavyo mimi si wa ulimwengu, wao pia sio wa ulimwengu. Uwalinde na yule mwovu. Ina maana sisi si wa ulimwengu huu, kama ambavyo Yesu hakuwa wa ulimwengu, si wa ulimwengu sisi. Ukiongea maneno kama haya duniani, dunia inanuna. Inanuna, hujawahi kuona. Liko group la watu linaoongoza dunia. Ndio maana unaona duniani kuna kozi zinaanza kuja pole pole ambazo hazipo. Unaona kwa mfano calamity management. Calamity management. Inaanza kozi ya kumanage crisis, environment and calamity and natural disaster management. Yaani maana yake unasoma degree ya kumanage natural disaster, kwamba kama mvua ikinyesha kubwa sana, degree ita manage baada ya mvua nini ifanye. Kama ukija upepo mkubwa sana, kama ikitokea milipuko ya volcano, yani kuna degree ya kumanage disaster, sio kuzuia disaster. Unashangaa mtu anatembea, I have a bachelor degree in disaster management. Disaster management. Disaster mwenyewe ni mtu. Ni vita vya hali ya hewa.
Kuna vita inatumika ya hali ya hewa kwenye ulimwengu wa roho. There are groups of people in the world. Kuna magrupu ya watu wanaweza kusababisha upepo pale, mvua pale, moto pale unasababishwa. Ni wewe kufundisha kwa habari ya scalar weapon. Lakini ni ngumu kweli, watu wamelogwa mpaka wakalogwa. Ukiongea hivi mtu anakodoa macho tu anasema eti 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 can it be? Hivi inawezekana? Utaona siku tunazoziendea, siku chache tunazoziendea tena kuanzia mwaka huu, ni wale tu wanaojua kuzima natural powers watatembea kifua mbele. Wengine wataanza kulala ndani. Nasema tena, ni wale tu wenye elimu ya kusema kwamba nikiuona moto naweza kuambia zimika ukazimika. Nikiuona upepo naweza kuambia shwari ukanyamaza. Nikiona volcano naweza kuambia tulia ikatulia. Nikiona mawimbi naweza kuambia nyamaza yakanyamaza. Ni wale wenye akili hiyo watatembea kifua mbele, maana kinachoitwa disaster kwao sio disaster, kinachoitwa majanga kwao sio majanga. Watacontrol asili kwa jina la Yesu. Niliona maono, huwa nayasema sana sana kwa sababu moyo wangu unalazimisha kuyasema. Niliwahi kufundisha Japani kwa habari ya maono hayo. Niliona moto umewaka katika nchi. Moto ule umewaka katika nchi. Lakini moto ni kama ukuta wa moto. Ukuta wa moto mrefu ni kama kutokea hapa kwenda mpaka mwisho wa nchi. Lakini ukuta ule ni moto mkali unakwenda kwenye straight line. Waliosoma hesabu najua nyuzi 150. Nyuzi 150 straight line. Kwa hiyo ule moto unakimbia kwa kasi, unakuja unakula dunia yote. Kule unakotoka hauachi jengo wala mti wala chochote, unaacha jangwa. Na unakimbia kwa kasi. Kwenye maono haya mimi nikauona ule moto. Mimi nikasema nitajificha chini. Nilipotafuta shimo nikajificha, mtu mmoja akaniambia moto huu unatokea chini kwenda juu. Nikatoka ndani ya shimo nikasema nitapanda mti mrefu. Mtu mwingine akaniambia moto huu unatoka tangu pande za mwisho za shimo. Akasema hivyo hivyo, unatoka pande za mwisho za shimo mpaka mbingu ya pili. Nikashuka. Nikawa desperate, nikasema nakimbia. Mtu mmoja akaniambia moto huu una kasi kuliko sauti. Nikawa desperate. Kwa sababu ya kukosa njia ya kufanya, ndiyo mawazo yakanijia nisimame nao. Ukaanza kuja huko juu kule unakotoka naona watu wanawaka. Nikaanza, imeandikwa, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa na udhaifu wa kila aina. Imeandikwa, niiteni nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Imeandikwa, Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina yeye. Imeandikwa, akawaita wale 12, akawatuma wawili wawili, tena wawe na amri juu ya pepo wachafu. Imeandikwa, tazama nawapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowazuru. Imeandikwa, wala hamkosi kuzitambua hila zake. Wakati nayapanga maandiko, moto umekaribia. Ulipokaribia, naanza kusikia joto la moto, naanza kusikia sasa nayeyuka, lakini nasema maandiko. Maandiko ni Bwana Mungu, ni neno ni Mungu na Mungu ni neno. Ukiwa na maandiko una neno, ukiwa na neno una Mungu, ukiwa na Mungu una neno. Ule moto ulipokaribia hapa, nikanyosha mkono wangu nasema imeandikwa, mimi lungu la Bwana na silaha za Bwana. Moto ule ukayeyuka haraka haraka, ukageuka ukawa mtu. Lakini mtu yeye amevaa suti, ni mheshimiwa, amevaa yani ile suti classic, yani suti nzuri, yani ambayo sijawahi kuona, safi, akawa mtu. Alafu akaanza kujinyosha nyosha. Mimi nikamsogelea, akatimka mbio. Lakini anatimka mbio kuelekea eneo alilotoka limeshakuwa jangwa, watu wamewaka, miti imewaka, nyumba zimewaka. Alafu akaniambia mimi, una bahati sana, umegundua kuwa sio janga la asili, lakini ni mimi, una bahati sana. Akakimbia, nikamkimbiza mpaka naamka naona watu wamewaka moto. Na nataka nikwambie hivi, kila janga unaloliona iwe ni maji, linaongozwa na roho nyuma yake. Kila janga au pepo au magonjwa au maradhi au ukimwi au Ebola limetengenezwa mahali. Ni saa ya wana wa Mungu kujua kuzimu inang'ang'ana kutawala kwenye mifumo ya wanadamu, na sisi Tuchukue mifumo ya wanadamu tuongoze kabla Yesu hajaja kwa jina la Yesu. Yule bwana alipokimbia, naangalia angalia, nikakuta pale mwishoni mwishoni pale kuna binti moja amewaka moto. Yaani amekutwa ndio anawaka wakati nazimisha moto. Anawaka. Nikamshika kwa jina la Yesu, amka, akafufuka, alafu baadaye puani anatoka moshi. Na kuonyesha kwamba kuzimu ingependa ichukue mifumo ya wanadamu. Shetani kwenye ulimwengu wa roho hana nguvu sasa hivi. Kwa sababu ukisema tu kwa jina la Yesu nasambaza moto, ulimwengu wa roho tumejaa moto. Kwa hiyo shetani anahamisha system zake kutoka rohoni kuingia kwenye wanadamu. Awe mtu ili na yeye alindwe na sheria za wanadamu. Mimi hapa sasa hivi hata kama Bihagaza simpendi, nikimuua nafungwa. Shetani akiwa mtu hutamfanya chochote, ni binadamu, analindwa na sheria ya kibinadamu. Lakini shetani akiwa pepo hapa, hebu na kufyeka na kukata, umepata kesi yoyote? Nilikuwa natolea mfano. Mimi nasikitika tu nimechelewa. Yaani ningekuwa nimejua ukweli huu na miaka kama 16, nisingefanya shughuli zingine zozote. Maelimu mengine haya yametuchelewesha tu. Yeye unahangaishwa na quadratic equation, unahangaishwa na mapendulum. Mapendulum yako wapi sasa? Oscillation, pendulum yako wapi sasa? Na yatumiaje kwenye mahubiri yangu sasa hapa? Integration, differentiation, matrix. Haya, unaona? Hebu tuangalie jambo fulani sasa ambao ni typology kwenye Biblia. Ezekieli sura ya kwanza. Kitabu cha Ezekieli sura ya kwanza, sorry, sura ya 28. Kama unavyojua kinaelezea kwa habari ya shetani. Ezekieli sura ya 28 inaelezea kwa habari ya shetani. Tufungue wote kwa pamoja. Ezekieli sura ya 28 inaelezea kwa habari ya shetani. Ndugu zangu, kuna watu wanaishi unafikiri ni binadamu lakini sio. Narudia tena. Kuna watu unawaona anaishi, anatembea, ana kazi, anafanya biashara, wewe unajua ni binadamu lakini sio binadamu. Na hao ni wengi kuliko binadamu wa kawaida. Ezekieli sura ya 28 kuanzia mstari wa 13. Anayeongea hapo jamani ni shetani. Hebu tuangalie vizuri. Mstari wa 13 anasema, ulikuwa katika Edeni bustani ya Mungu, na jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, hakiki, yakuti, manjano, jabarazadi, almasi na shohamu, yasipi na yakuti samawi na zumaridi, baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi yako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta. Jamani, huyu ni shetani, si ndio eh? Nami nalikuweka ukawa katika mlima mtakatifu wa Mungu, ukatembea huko na huko katika mawe ya moto. Mstari wa 15, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Ni shetani huyo. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu waliku... Ni shetani yule, anaongelewa shetani. Haya maneno anayeongelewa ni shetani, si ndio jamani eh? Lakini hebu angalia sasa, ukiangalia kuanzia mstari wa 11, hebu muone shetani anayeongelewa hapa. Mstari wa 11, tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, mfanye maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe watia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu na uzuri, ulikuwa katika Edeni. Ni nani huyo? Mfalme wa Tiro.
Hayo maneno yanayoitwa ambayo anaongelewa shetani, anayeambiwa hapo ni nani? Mfalme wa Tiro. Ni mtu. Ilikuwepo nchi ambayo ni Tyre, mfalme wake ndiyo anakuwa addressed kama shetani, lakini mfalme wa Tiro, lakini mtu. Unaona, kwa macho ya Ezekieli alifanikiwa kumloketi shetani akiwa duniani ndani ya mtu. Ezekieli alifanikiwa kuona mwili ni binadamu, mfalme wa Tiro, ndani ni Lucifer. Ndiyo maana maneno ya mfalme wa Tiro ndiyo haya haya maneno ambayo anaitwa kerubi afunikaye, lakini mfalme wa Tiro. Ezekieli alikuwa ni nabii wa Bwana. Unaona, maana anasema Bwana akanitoa katika roho. Ezekieli alikuwa na uwezo wa kutolewa katika roho, akaona bonde la mifupa mikavu. Hapa ameonyeshwa, unamwona mfalme wa Tiro, huyo ndio kerubi afunikaye. Lakini watu wanajua ni mtu, ni mfalme, lakini huyo ndiye alikuwa katika bustani ya Adeni. Kwani mfalme wa Tiro alikuwa kwenye bustani ya Adeni? Ni shetani. Shetani anavaa umbo la mtu. Ili aende kwenye uharibifu lazima awe binadamu. Unakaa naye, unaishi naye, unafanya naye kazi, unamwaji, ni binadamu. Mashetani wanapambana waingie kwenye mifumo ya wanadamu. Mifumo ya, hebu sema mifumo ya wanadamu. Rudia tena, mifumo ya wanadamu. Nataka unoti jambo moja kwenye Biblia. Noti jambo moja kwenye Biblia. Wale waliolengwa na Mungu watanielewa kweli leo. Hebu angalia waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Uangalie jambo hapa, tusaidiane kuliona wote kwa pamoja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 15. Imeandikwa hivi: msiipende dunia. Naomba hili neno dunia liwekee kwenye duara au liunderline. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia pamoja na tamaa zake, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Pigie Bwana makofi kwa sababu hayo. Sikilize kidogo. Anasema msipende dunia. Hebu sema msipende dunia. Rudia tena. Rudia tena. Anasemaje? Sasa unaweza kujiuliza, anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Usipende dunia. Lile neno dunia linamaanisha do not love the world. Do not love the world. World and earth are different. Ukisema earth, haijasema kwenye Kiingereza do not love the earth. No, no, inasema do not love the world. World na earth. Earth inamaanisha creation, uumbaji wa Mungu, milima, mabonde, mito, bahari. Ukisema usipende dunia umekosea. Earth ndiyo imetubeba, ndiyo tunakaa. Lakini do not love the world. Neno world hapa linaitwa cosmos. Do not love the cosmos. Neno cosmos hapa linamaanisha world system, mifumo ya dunia, mifumo ya afya, mifumo ya insurance, mifumo ya uchumi, mifumo ya jeshi, mifumo ya bima, mifumo ya benki, mifumo yote ya dunia inaitwa cosmos, ambayo inasema usiipende cosmos. Mifumo hii yote imeandaliwa kwa ajili ya shetani aitumie kuharibu watu. Ndio maana mifumo yote ya duniani inakuingiza ndani kama mwajiriwa mpaka uzeeke. Ukizeeka inakutoa. Haitaki wazee. Ndio maana kwenye mifumo ya dunia kuna kustaafu, lakini kwenye biashara yako hakuna kustaafu.
Kwa sababu wewe si ni ya kwako, ili mradi una uwezo wa kuendesha, una akili, hakuna kustaafu. Lakini mifumo ya dunia inakutumia, ukizeeka huna nguvu. Kwenye mifumo ya dunia ukiumia tu haufai. Unaachishwa na unapewa na hela ya kutosha, ondoka. Unataka wenye nguvu. Kwenye mifumo ya dunia ukiwa unachechemea hivi hautakiwi. Anasema usipende dunia. Sasa hili neno usipende dunia, unaona dunia iko under captivity. Ndio maana unaona mahala anasema hivi, twajua ya kwamba tu watu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Hilo neno dunia pia linamaanisha world system, cosmology. Kwenye ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 inasema kwamba we know that we belong to God. Tunajua kwamba sisi ni mali ya Mungu, lakini dunia yote hukaa katika yule mwovu. Lile neno dunia yote inasema cosmos, mifumo yote ya dunia inakaa chini ya Lucifer. Leo hii watu wanafurahia kweli kuona sayansi duniani imeadvance. Unajua inakotoka? Wewe jiulize, hivi mpaka mtu anatengeneza simu unakuwa unagusa kwenye screen vitu vinatokea. Yaani screen peke yake unaigusa hivi vitu vinatokea. Alafu wewe unaambiwa neno moja tu, touch screen. Mpaka kuna television touch screen, simu touch screen, kompyuta siku hizi touch screen. Alafu wewe unasema tu ni touch screen nataka. Bila kuwaza kwamba ile akili ya binadamu, wewe uwaze ungekuwa wewe, ile akili ya binadamu pako touch hapa, una touch kwenye screen, una touch hapa, hakuna namba, una touch hapa, kuna nini? Lakini wewe umepofushwa, umeambiwa tu teknolojia imeongezeka. Kuna viumbe wa kutoka ulimwengu mwingine ambao wanaushirika na wanadamu, wanawapa vitu vya kutoka ulimwengu mwingine kuiandaa dunia kwa ajili ya umateka wa mfalme ajaye. Narudia tena, kuna viumbe wengine ambao wanatoka kwenye si dunia yetu, kutoka kwenye ulimwengu mwingine juu, ama kuzimu baharini, ama kuzimu angani, ama kuzimu mahali. Viumbe hawa wana ushirika kabisa na wanadamu, wanasayansi, wanawapa akili ya kuandaa ulimwengu kwa ajili ya umateka wa mfalme wa giza ajaye. Kuna umateka unakuja ambao watu wataingia bila kujua, ulishafika bila kujua umefika. Nikupe mfano. Kuna documentary nyingi zinazoonyesha kwamba jeshi la Marekani wana uhusiano na watu wanaitwa Aliens. Aliens. Alien ni viumbe kutoka sayari nyingine. Kuna documentary zinaonyesha za uhakika kabisa kwamba wanajeshi la Marekani, intelligence ya Marekani ina uhusiano na viumbe wengine wanaotoka sayari nyingine, basically mashetani. Watu wamewaona, wamefanikiwa kuwachora, wamefanikiwa kuwapiga picha na wako mahali wako kwenye baadhi ya military base za Marekani wapo viumbe kabisa mashetani kutoka ulimwengu mwingine, ambao watu wa jeshi wanakuwa na ushirikana wao, wanawapa vitu walivyo navyo. Hakuna jambo linaweza likatokana na akili ya mwanadamu kama mwanadamu hajawezeshwa na mamlaka ya rohoni. Wewe sijiulize mwenyewe kwamba kaa kuanzia asubuhi mpaka jioni ufumbe macho alafu utoke na kitu. Hutoki na chochote mpaka upate uvuvio. Nuhu akajenga safina kwa sababu amevuviwa na mahesabu ya kutoka ulimwengu wa roho wa Mungu. Musa akajenga hema ya kukutania, amevuviwa na uvuvio wa kutoka mbinguni. Na wale wanajenga dunia kwa uvuvio wa kutoka kuzimu, wako viumbe wa kutoka kuzimu. Wengine wanavuvia na kuondoka, wengine wanaishi pamoja na sisi. Utayakumbuka haya wakati sipo. Wakati sipo utayakumbuka haya. Utakumbuka wakati ambapo dunia imeingia kwenye captivity, yani umeingia kichwa kichwa. Ukijua ni teknolojia, ukijua ni sayansi, ukijua ni watu, ukijua ni kaka mzuri nimekutana naye, ukijua ulimwengu unaongozwa na mamlaka za rohoni. Kuna viumbe kutoka sayari zingine wanaitwa aliens.
Wanachorwa kabisa, wako kwenye group la reptilians, wako kama dinosaur, kama reptilians, ambao wale ni intelligent, wanakuwa na ushirika wa karibu na wanadamu. Group la wanadamu wanaitwa Illuminati. Illuminati maana yake waliotiwa nuru, illuminated. Yaani kuna group la watu ambao wako illuminated, wanapokea ufahamu na akili kutoka kwenye ulimwengu mwingine, wanaishusha hiyo akili kwenye ulimwengu wa kibinadamu ili nyie mjue huyu ni mtu intelligent, sio intelligent. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakuomba fungua akili yangu katika jina la Yesu. Wathesalonike wa pili sura ya 2 na mstari wa 5. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye hata atakapoondolewa. Rudia tena, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Maneno haya yameandikwa lini? Yameandikwa karne ya kwanza. Naomba urudi kwenye reality, sio kwamba siri ya kuasi inatenda kazi sasa hivi. Karne ya kwanza. Mtume Paulo anasema kwenye karne ya kwanza hapa sasa hivi siri ya kuasi inatenda kazi, lakini yuko azuiaye mpaka anapoondolewa. Neno siri kuasi ni mpinga Kristo aliyevaa mwili wa mtu. Anasema sasa hivi yupo. Karne ya kwanza Paulo anasema yupo, lakini kuna jambo linalomzuia. Nini? Kanisa. Watu wa Mungu wanapoomba, wanaomba, wanaomba, wanazuia kazi yake. Shetani yupo na mashetani waliovaa miili wapo, lakini kule kujidhihirisha mpaka waseme mimi ni shetani, wameshindwa kwa sababu ya nguvu ya kanisa. Lakini wakikaa vizuri, wakafanikiwa kulisuppress kanisa, wakafanikiwa kanisa kulifanya lisiwe na nguvu, kanisa kwa maana ya watu wa Mungu wasiwe na nguvu, wanajitambulisha. Ndio maana unaona kwenye nchi kama za Marekani, mahala ambapo kanisa wamelisuppress, Uingereza wamelisuppress, mpaka unakuta sasa wanajitambulisha mwanaume na mwanaume wanaoana. Kwa nini? Azuiaye ameondolewa. Lakini utaona Wathesalonike hiyo hiyo sura ya pili, Thesalonike wa pili sura ya pili na mstari wa 3. Thesalonike wa pili sura ya pili na mstari wa 3. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Hebu sema mtu wa kuasi. Rudia tena, mtu wa kuasi. Neno mtu wa kuasi linamaanisha mpinga Kristo. Binadamu ni mtu. Mungu anatuonyesha kwamba shetani atahama kwenye levo ya pepo, atakuwa mtu na atafunuliwa, atajulikana, atakuwa mtu. Unaposikia stori za Zanzibar, mtu kasemeshwa na jini, sio ndoto, ni mtu, lakini ni mwana, manake ni mtoto wa kuharibu, mtu wa kuasi, afunuliwe, ajulikane, afahamike, mtu wa kuasi, lakini ni mtu, ni binadamu. Maana yake shetani au kuzimu inaamua kuondoka kwenye kuwa mapepo. Kuzimu kule wanasema bwana, tushike mfumo wa Tanzania wa elimu, tushike mfumo wa Tanzania wa afya. Natolea mfano, tushike mfumo wa Tanzania wa afya, au tushike mfumo wa elimu wa Marekani. Wanajua tukishika mfumo wa elimu wa Marekani, mwisho wake elimu ya dunia yote itakuwa sawa. Wanaanza global warming, global warming, global warming, global warming. Afrika inaitikia global warming. Wanaanza environment, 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 environment. Afrika inaitikia environment. Wanaanza multipartyism, multipartyism, multipartyism. Afrika hata haijui maana ya multipartyism, inaitikia multipartyism. Wanaanza social network, social network, social network, social network. Unakuta sasa hivi tayari Kilosa social network. Facebook, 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 Facebook. Alafu tayari Kera inaitikia Facebook. WhatsApp, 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 WhatsApp. Machame wanasema WhatsApp. Inaendelea Instagram, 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 Instagram. Kule Bukoba, kule Kigoma Kakonko nao wanaitikia Instagram.
Yaani zamani mimi nilikuwa najua Twitter ni za speaker. Ndani ya speaker kuna kifaa kinaitwa Twitter. Twitter, Twitter, Twitter. Dunia inaitikia Twitter. Hata hujui Twitter ni nani, Instagram ni nani, WhatsApp ni nani, Tango ni nani, FaceTime ni nani. Unajua kwa Kiebrania, sikiza kwa Kiebrania neno 666. Kwa Kiebrania 6 inaitwa W. Kwa Waebrania, kwa Kiyahudi 6 inaitwa W. Kwa hiyo ukisema 666 unasema WWW kwa Wayahudi. Soma mahala popote 6 in Jewish, 6 kwa Waebrania ni WWW. Ukisema tu 666 unasema www dot, ndio unaendelea na mambo yako. You are in captivity already. Lakini haya mambo huwezi kuyaona sasa hivi, kwanza yanatengenezwa mpaka dunia ikamilike. Dunia ikikamilika umeshakabwa pa, huna pa kwenda. Ndiyo maana teknolojia kama huitumii kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Yesu, umeharibikiwa. Ningefanikiwa sasa hivi kuamuru kwa jina la Yesu kila mtu adondoshe simu yake chini, pup, na ile password yake na pattern iondoke, pup, halafu ungezipitia zote, ungeshangaa. Ungeshangaa, ungaona kuna nini ndani ya simu ya mtu ambaye alikuwa anaongoza sifa. Ungeshangaa, ungeona kuna nini ndani ya simu ya LP ambaye amekaa hapa. Ungeshangaa kuna nini ndani ya simu ya AP au ya MP au ya, ungeshangaa. Ungeona kwamba kimsingi tayari utumwa ulishafika tayari. Ungeshangaa. Hivi vitu vyote unavyoviona vimeandaliwa. Vitu vyote unavyoviona vimeandaliwa. Yaani ni dunia inaletwa pamoja. Dunia inaletwa pamoja mpaka unafika wakati hakuna pa kukimbilia. Ndiyo maana utaona kwenye Biblia kwamba na siku hizo, yani uovu umeshiba duniani, hakuna pa kutokea. Mungu anasema ndipo nitakapowaachilia mashahidi wangu wawili. Anasema nitawaachilia mashahidi wangu wawili, watatabiri. Na mtu atakayetaka kuwaua, moto utatoka kinywani mwao utawatafuna. Na anasema na watakapouawa wafalme wa nchi na watu wa dunia yote watawaona. Unaanza kuona kumbe kweli wakiuawa dunia nzima itawaona. Maandiko haya ulikuwa unayasoma miaka 20 iliyopita huelewi, eti kwamba hao mashahidi wa Mungu watatokea wawili, watatumiwa na Mungu sana kuharibu uovu, lakini baadaye shetani atawaua, na akiwaua dunia nzima itatumiana taarifa na miili yao itaonekana duniani kote. Leo tunaelewa WhatsApp. Leo tunaelewa mtu akiuawa mahali watu wote wanajua fulani ameuawa. Nataka nikwambie hivi, hii ni saa ya kanisa kuchukua nafasi yake. Ni saa ya kanisa kushambulia kwa jina la Yesu. Na sikiza nikwambie, kama liko jambo unatakiwa ujue, kama liko jambo unatakiwa ujue, we have a window opportunity. Tuna nafasi kama ya dirisha ndogo. Unapoona Marekani mtu muovu ameseize power na anang'ang'ana kufanya mapenzi ya Mungu, ndio unagundua kwamba kuna mlango wa miaka kadha wa kadha imefunguliwa, ambalo kanisa la Mungu duniani kote likijinoa vizuri, utaenda mahali pako, utamiliki ulichoahidiwa na utasafiri mahali unapotakiwa kusafiri. Siku hizi naelewa kwa nini kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kulola alikuwa anahubiri afa anaacha kuhubiri, anaanza kulia. Analia, afa anamaliza anaweka microphone anaondoka. Nilikuwa nasema simuelewi, kumbe kuna kitu ambacho Mungu amekwambia ambacho ni halisi, ambacho ni lili, ambacho kipo umekiona, lakini unawaambia watu walishazoea vitu fulani ambavyo huwa vinawafurahisha. Unajua kuna vitu vya kufurahisha, utapona, utakuwa mzima, utabarikiwa. Kwa hiyo hicho unachowaambia hiki sasa watu wapo tu. Na shetani anajua kwamba kwenye jambo hili wachukuliwe kwa muda ili wasielewe. Yaani wanachukuliwa kwa muda. Unaongea mtu anawaza tu, anamuuliza mwenzake, hivi lile jiko lilikuwa na maharage ulizima?
Walikuwa wamenunua maharage ya kutoka Bukoba yanaiva kwa kuchelewa, wameacha kwenye jiko wakaweka mkaa kidogo. Anaanza kuwaza, si. Lakini sikiza nikwambie kitu. Ufunuo sura ya 11 mstari wa 7. Kuna jambo nataka kuongea sensitive kidogo, halafu baadaye nitakuombea tu. Ufunuo sura ya 11. Unapoona mahali mwana wa uasi, mwana wa uasi, mwana wa uasi, mwana wa uasi. Nisome Ufunuo sura ya 11. Ufunuo sura ya 11 kuanzia mstari wa 7. Nianzie mstari wa 3. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1290, hali wamevikwa magunia. Hao ndiyo ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele ya Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka kinywani mwao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru hivyo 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 imempasa kuuawa. Na hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua zisinye katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Hao watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye kule kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Na mizoga yao itakuwa katika njia kuu ya ule mji mkuu uitwao kwa jinsi ya rohoni Sodoma, yani mji wa uharibifu, na Misri. Tena ni hapo ambapo Bwana wao alisulubiwa. Mstari wa 9, na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa wataitazama mizoga yao siku 3 na unusu, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Nao wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, nao wapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakao juu ya nchi. Na baada ya hizo siku 3 na unusu, roho ya uhai itokayo kwa Bwana itawaingia, watasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu itawaangukia watu waliowatazama. Mpigie Bwana makofi kwa sababu hiyo. Nataka kukwambia jambo moja, kwamba sikiliza vizuri sasa, kwamba duniani unaweza kumuona ni mtu, lakini kumbe ametumwa kutokea kuzimu kwa kusudi maalum, lakini ni binadamu kabisa. Kwa mfano, tunasoma ile Yohana sura ya kwanza. Niisome tu Yohana sura ya kwanza, alafu nitakuonyesha kwa nini wanasema hivyo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 inasema hivi. Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 inasema hivi: palitokea, hebu sema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Rudia tena, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyu anasema alitumwa, ni mtu lakini ametumwa kutoka kwa Mungu na ana jina. Jina lake anaitwa Yohana, lakini ni mtu. Ila ametumwa, lakini ni mtu kutoka kwa Mungu, ametumwa. Sasa huyu mtu anaitwa Yohana ametumwa, alitumwaje? Ukimwangalia Yohana anaitwa ametumwa, huyu alizaliwa tu. Alikuwepo mwanamke mmoja anaitwa Elizabeti, na mume wake alikuwa anaitwa Yohana. Mume wake alikuwa anaitwa Zakaria. Hawa walikuwa hawazai kwa muda mrefu. Ukatokea siku moja malaika wa Bwana akamtokea Zakaria akamwambia, utazaa mtoto. Huyu mtoto ataitwa mnadhiri wa Mungu. Akazaliwa Yohana. Amezaliwa, Lakini kwa sababu amezaliwa kwa uvuvio wa Mungu, ndiyo maana anaitwa ametumwa kutoka kwa Mungu. Lakini amezaliwa na mtu, amenyonyeshwa, amesoma kama shule zipo, lakini kwa namna alivyozaliwa, kwa sababu amezaliwa tangu akiwa tumboni, ameandaliwa kwa ajili ya kusudi, anaitwa ametoka kwa Mungu. Lakini binadamu, kumbe kuna binadamu unaweza kuwa nao wametoka mahali, ingawa wamezaliwa, lakini wametoka mahali, ingawa wana mama zao, wana baba zao, wametoka mahali. Hebu nikuonyeshe. Alikuwepo mwanamke mmoja anaitwa Hana. Huyu Hana alikuwa hazai. Akaenda nyumbani mwa Mungu kumwomba Mungu, baadaye Mungu akamtokea. Akaambiwa, utachukua mimba, utazaa mtoto, utamwita jina lake Samueli, atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yake. Samueli akazaliwa. Akaambiwa na wembe usipite kichwani mwake. Samueli akazaliwa, ametoka kwa Mungu, lakini amezaliwa na mama. Na ndiye aliyekuwa nabii mkuu katika Israeli, alikuwa akiomba mpaka dunia inatikisika na radi inatokea. Lakini binadamu amezaliwa, ametoka mahali. Samueli ni mtu, amezaliwa, ana mama, ana baba, lakini ametoka mahali. Hajatoka kwenye ulimwengu wa kawaida, amezaliwa lakini ametoka mahali. Ni Myahudi, yuko katikati na Wayahudi wenzake, lakini ametoka mahali. Unapokuwa unatembea kuna watu unawaona kabisa wamezaliwa, wana baba, wana mama, lakini usifikiri kuwa na baba na mama ndio kunaondoa kutoka mahali. Wametoka mahali, ama chini ama juu, wametoka mahali. Nasema wametoka mahali, lakini wamezaliwa. Lakini unadanganyika, tunamjua huyu, ndugu zake tunawajua, kaka yake tunawajua. We unajua habari za Yesu? Yesu alipoanza kutenda maajabu akasema hivi, je, huyu sio mwana wa Yusufu? Mbona dada zake tunawajua na kaka zake tunawajua na maumbu zake wako hapa kwetu, na baba yake sio Yusufu, huyu si tunamjua, hawezi kuwa Mesaya. Lakini kumbe alikuwa ametoka mbinguni, ingawa anamjua. Wanamjua mtaa anaokaa, kaka zake, dada zake, ndugu zake na kazi yake seremala, wanamjua, lakini alikuwa ametoka mbinguni. Kuna watu unawajua, unawaona, unawafahamu, wametoka chini. Wana kazi maalum, wana makampuni maalum, wana shughuli maalum, lakini wametoka chini, wanafanya kazi ya chini. Saa imefika, lazima Mungu aweke wazi mambo haya kwa jina la Yesu. Ni binadamu, maisha yake yakawa yamejaa maajabu yasiyokuwa ya kidunia. Wanashangaa, wanajikwaa, mbona huyu ni mwana wa Yusufu? Dada yake Shose na Mariamu na fulani tunao hapa kwetu. Ndivyo unavyomuona mheshimiwa, ndivyo unavyomuona rais wa Marekani, ndivyo unavyomuona mtu fulani, unakuwa na mashaka naye, unajua hana neno, ni binadamu tu. Ndivyo Mungu anavyotenda kazi. Lusifa naye anatenda kazi vile vile, anachagua watu kutoka kuzimu. Mama mmoja anatunga mimba, lakini mimba ile ni mnyama atokaye kuzimu. Mimba ile ni joka wa kuzimu. Mimba ile ni jini. Mimba ile ni joka. Anazaliwa mtu. Anazaliwa mtu ambaye amechengesha maisha yako. Mimi nikikwambia hiyo ni shetani, unasema hapana baba, sio shetani, namfahamu mpaka baba yake mzazi. Je, Yesu hakuwa na baba yake mzazi? Lakini Yesu alikuwa sasa ni mtu, sio mtu. Mchungaji, namfahamu mpaka mama yake mzazi. Je, Yesu hakuwa na mama yake mzazi? Alikuwa naye. Lakini je, ni mtu? Sio mtu. Sio kila mwenye mama mzazi ni mtu. Sio kila mwenye baba mzazi ni mtu. Sio kila mwenye kaka dada ni mtu. Yesu alikuwa seremala na kazi. Sio kila aliye na kampuni ambaye anafanya kazi ni mtu. Wengine sio watu, ni raia wa mahali fulani fulani. Yesu alikuwa raia wa mbinguni, wako raia wa kuzimu wanatenda kazi. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Unamuona Samson. Baba yake Samson alikuwa anaitwa Manoa. Mke wa Manoa siku moja anapepeta ngano. Alipokuwa anapepeta ngano, ghafla akatokewa na malaika. Malaika akamwambia, bwana, utazaa mtoto ataitwa Samson, na wembe hautapita kichwani mwake, atawasaidia wana wa Israeli. Ni mtoto. Akazaliwa Samson, jitu lenye nguvu, limetoka kwa Mungu, lakini amezaliwa na baba yake na mama yake na wazazi wake, amezaliwa. Kwa hiyo kuna watu duniani unaowaona wanazaliwa kwa makusudi ya Lusifa, makusudi ya giza, Ndio maana unaiona mijitu kama Hitler imezaliwa ya namna yake mpaka mwisho. Unaona mijitu kama Mussolini, mijitu kama Idi Amin imezaliwa ya namna yake mpaka mwisho. Hao ni raia wanaletwa duniani kwa ajili ya kazi. Inawezekana uko hapa unaanza kujiuliza mbona niko hivyo? Kuna watu wako hapa kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Yesu mbinguni, na kuna watu wako hapa kwa ajili ya kazi ya ufalme wa giza. Lakini binadamu ni binadamu. Mimi naomba unisikilize, naomba uhame kwenye akili ya kuwaza kwamba jini au joka atashuka usikie kishindo kap alafu apige kwato chini, mimi ni joka. Hapana, wanazaliwa. Wanazaliwa, wanafanya kazi, wanasoma, wana wazazi, wanafanya biashara. Yesu sio mtu lakini ana dada. Yesu sio mtu lakini ana baba. Yesu sio mtu lakini ana mama. Yesu sio mtu ana kazi anayofanya anaitwa seremala. Yesu sio mtu ana mahala anapokaa panaitwa Nazareti. Yesu sio mtu amezaliwa Bethlehem. Yesu sio mtu lakini amekufa, lakini sio mtu. Wapo kabisa, sio watu. Unamwona amezaliwa lakini ni jini yule, ni joka yule, ni mzimu yule, ni shetani yule. Amezaliwa ili aingie kwenye mifumo ya tamaduni za wanadamu aweze kukutesa. Naamuru kwa jina la Yesu, mashetani waliovaa sura za wanadamu, waliovaa maumbo ya wanadamu, au majini au majoka au mizimu, umezaliwa wewe lakini asili yako ni kuzimu, na kufunga kwa jina la Yesu. Umeteswa na asiye mtu, lakini leo unasema mchungaji, mbona mwanaume amenitesa? Sio mwanaume, ni shetani. Baba, nimeteswa na baba mmoja, meneja wa kazini kwetu. Sio meneja, ni shetani. Badilisha frequency, badilisha tune, uone hapana, ugonjwa sio wa kwangu huu, maumivu sio ya kwangu haya, balaa sio ya kwangu hii. Kuna raia wa kuzimu. Kama ambavyo Samsoni alielekezwa kutenda jambo kwenye nchi, yuko mtu aliyeelekezwa atende jambo kwenye familia yangu ili niharibikiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa raia wa kuzimu aliyevaa sura ya mwanadamu ili aingie katika mifumo ya maisha kwa jina la Yesu. Wanatafuta waingie kwenye mfumo wa maisha yako, mfumo wa fedha yako, mfumo wa afya yako, mfumo wa mapato yako, mfumo wa jamii, mfumo wa insurance. Shetani anatafuta aingie awe sehemu ya mfumo. Lakini wewe ukiwa unajua kuna kaka mmoja kazini kwetu, yani ana roho mbaya sana. Kuna baba mmoja yani hamalizagi ugomvi. Hamalizagi ugomvi. Hamalizagi ugomvi. Unakuta kuna mfumo umejengeka, mfumo wa ubaya, mfumo wa uharibifu, mfumo wa giza, mfumo wa mauti. Lakini umetengenezwa na watu. Lakini wewe unawaita watu sio watu. Ufunuo inanishangaza sana, inasema watoto wadogo wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia mpinga Kristo yuaja, sasa nawaambia wapinga Kristo wamekwisha kuwapo duniani. Maana yake mashetani waliovaa miili ya watu wamekwisha kuwapo duniani tayari. Sikiliza vizuri. Kwa nini leo kuna vituko vya ajabu ajabu? Samsoni, hebu sema Samsoni alizaliwa. Lakini mtu amezaliwa ana nguvu. Samsoni alikuwa na uwezo wa kung'oa geti la nyumba, akaling'oa akalitupa pembeni. Sio nguvu za rohoni, za mwilini, lakini human being. Samsoni ana nguvu, anang'oa geti, lakini nguvu zake zinatokana na alivyozaliwa. Yesu alivyozaliwa, Mariamu, malaika akamtokea Mariamu akamwambia hivi, umebarikiwa, utazaa mtoto, jina lako utamuita Yesu. Mariamu akasema, nitazaaje mimi ni bikira, simjui mume? Akaambiwa hivi, uvuli wa Mungu utakushukia, Yani kitakachozaliwa ni uvuli wa Mungu utakushukia. Kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Uvuli. Yaani ule uvuli wa kutoka juu ulipomzunguka kikazaliwa kitakatifu, kinaitwa mwana wa Mungu. Mjapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Kuna uvuli mwingine wa mauti ambao unaweza kumzunguka mtu kikazaliwa kiovu, mwana wa Ibilisi. Kimezaliwa kabisa. Wewe unaona mwanangu yukoje, imekuwaje? Hapana. Ni shetani. Kuzimu inaona bwana tumechoka kuwa mapepo. Kuzimu inasema tumechoka kuwa majini. Kuzimu inasema tumechoka kuwa majoka. Kuzimu inasema tumechoka kuwa mizimu, tuwe binadamu tukakae kwa watu, tuwatese kupitia nyumbani kwao. Na wewe tabu yako ilianza na mtu. Unasema mchungaji, baba mmoja alinichumbia akaniletea matatizo haya. Mchungaji, baba mmoja alinifukuza kazi. Ondoa macho yako kwa baba yule, ni shetani alikuja kwenye maisha yako, na leo lazima ajulikane kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, mashetani wote walio kwenye mifumo ya maisha yangu ya kila siku, ninawavua mavazi yao kwa jina la Yesu. Wamevaa mavazi ya injinia, wamevaa mavazi ya daktari, wamevaa mavazi ya mchungaji, wamevaa mavazi ya askofu, wamevaa mavazi ya papa, wamevaa mavazi ya waziri, wamevaa mavazi ya kiongozi, lakini mashetani wavue. Biblia inasema wataonekana kama kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Maana yake ni mashetani, lakini wanaonekana binadamu. Ni wahandisi, lakini wanaonekana binadamu. Wanatesa mtu. Kila shida ya mtu ilianza na mtu. Narudia tena, kila shida ya mtu ilianza na mtu. Nilikuwa nimeajiriwa vizuri. Sasa kuna kaka mmoja akasema ananipenda. Aliponipenda akanipa ujauzito, nikapata mimba. Baada ya hiyo mimba nikaenda hivi, nikaenda vile, nikafika mahali kumbe nimeshaathirika. Ukimuuliza kaka mwenyewe yuko wapi, hata sijui aliendaga wapi, hatuna mawasiliano, alishamaliza kazi yake. Alikuwa raia wa kuzimu yule, kazi yake alikuja ili ufe. Nakwambia amekuja mwingine anaitwa Yesu, amekuja ili uwe na uzima, uwe nao tele. Mashetani wametoka mbinguni, yeye ametoka mbinguni. Mashetani wametoka mbingu ya kwanza, ya pili. Ndio maana kuna dini za kutoka kuzimu. Kuna dini za kutoka kuzimu. Imekuja ili changanye watu. Yaani kunakuwa na mambo mbalimbali yani. Sanamu si sanamu. Maji si maji. Mishumaa si mishumaa. Unajiuliza hii kitu imetoka wapi ili uchanganyikiwe. Shetani anang'ang'ana aingie kwenye mifumo ya kawaida ya biashara, mifumo ya kawaida ya fedha, mifumo ya kawaida ya afya. Shetani awe daktari anataka, shetani awe nesi. Jini linataka liwe nesi, jini linasema liwe daktari, jini linataka liwe physiotherapy, jini linataka liwe mwenyekiti wa serikali za mitaa, jini linataka liwe imamu, liwe askofu, liwe papa. Jini anataka awe imamu, awe askofu mkuu. Joka anataka awe papa, anataka awe mchungaji, anataka awe kiongozi, ili aingie kwenye mfumo wa maisha yako. Na wewe uanze kusema tu, lakini fulani ni mbaya sana, ameniharibia maisha yangu. Unaposema fulani, hujampata bado, ni raia wa kuzimu. Kama ambavyo Samueli alizaliwa lakini wa mbinguni, kama ambavyo Samsoni alizaliwa lakini wa mbinguni, kama ambavyo Yohana alizaliwa lakini wa mbinguni, kama ambavyo Yesu alizaliwa lakini wa mbinguni. Yesu ana baba, Yesu ana mama, Yesu ana dada, Yesu ana kwao, Yesu ana kazi yao. Hata yule jini yuko vile vile, joka yuko vile vile, ana baba, ana mama, ana kwao, ana dada, ana mjomba, ana shangazi. Lakini yule aliyekuchezea yule, aliyekuharibia yule, sio binadamu yule, ni shetani amevaa sura ya mwanadamu na amua aanze kudhihirika, aanze kujulikana kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Nikufungue macho. Kuzimu katika mifumo ya wanadamu. Ndiyo maana wenye haki wanaofanya kila kitu kwa haki hawezi wakapanda kwenda juu. Kwa sababu mwenye uwezo wa kukupandisha ni joka, anawapandisha waovu wenzake. Unamwona mtu kabisa yule mwenye haki mzuri, mnategemea huyu angekuwa amepanda mpaka mahali, hawezi. Yale mahovyo hovyo tu mazagazaga yale unayoona yako kula hata vitu hayajui. Kwa nini? Shetani ameingia kwenye mifumo. Hebu sema mara saba. Sema kwa damu ya mwanakondoo. Sema tena kwa damu ya mwanakondoo. Mara ya pili. Mara ya tatu. Mara ya nne. Mara ya tano. Mara ya sita. Mara ya saba kwa sauti. Sema kuanzia leo ninaivua mavazi mifumo ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Mifumo ya maisha yako imevaa nguo. Mifumo ya maisha yako imevaa nguo za ubinadamu. Hii ni kawaida ya watu wote. Hili ni jambo kwamba usipofanya kazi kwa bidii hutapata. Mifumo imevaa vitenge. Mifumo imevaa kanga. Ni jini, ni joka limevaa kanga, limeshona baragashia, limevaa tai na kora. Joka linatembea, linajua mimi ni joka. Kazi yangu nimetumwa nimtafute dada mmoja niharibu maisha yake. Kuna wengine ni maalum kwa ajili ya kushauri vibaya. Kuna baba wa kiroho wa aina nyingi, baba wa uongo, baba wa kudanganya, kupeleka mbali na kweli, baba wa kiroho wale wote. Baba aliyekuongoza kwenye wiziwizi ni baba wako wa wizi. Baba aliyekuongoza kwenye mambo ya ukahaba ndio baba yako wa mambo ya ukahaba yale. Baba kiongozi. Shetani anafanya kazi kwa 100% akiwa amevaa uniform ya wanadamu kwenye mifumo ya wanadamu. Mwaka huu utaona mambo mengi. Mwaka huu utaziona, naomba tarehe ya leo note. Mwaka huu utaona mifumo ya dunia iliyovaa maumbo ya wanadamu, lakini kumbe ni mashetani. Mungu ataruhusu mwaka huu kwa ajili ya watu kujifunza na kuimarishwa kwenye imani. Mungu ataruhusu baadhi ya mambo utayaona, utayasikia kwa namna ya kimuujiza, ili ukazwe nguvu na ujue uko salama. Sikiliza sasa. Kila shida ya mtu ilianza na mtu. Rudia. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Najua mchungaji, mimi nilizaliwa kwenye familia nzuri tu. Baba yangu alikuwa na uwezo, alikuwa anafanya biashara. Ukafika wakati fulani baba yangu akamuua. Nikakosa mtu wa kunipeleka shule. Mchungaji, mimi nimeishia form 4 tu. Shida yako ilianza na mtu unayemwona ni mtu. Mchungaji, mimi nilikuwa na biashara nzuri tu, ilikuwa imeanza kupanda. Benki nilikuwa nimefisha mpaka milioni 20, milioni 30, milioni 40. Yaani ilikuwa inaenda vizuri. Akatokea baba mmoja akaenda kumwambia bosi hivi na hivi na hivi na hivi, nikawa hivi. Mchungaji, mimi kuna kaka kamoja ambako kakaniambia kananipenda, lakini hakataki tukamuone mchungaji wa uchumba na ndoa. Kanasema tuelewane kwanza ndio tutakwenda. Maisha yangu yameanza hapo. Shida ya mtu inaanza na mtu. Pepo hana nguvu juu yako, si hayupo? Kama hapa pepo iko wapi? Pepo hawezi kunisukuma mimi hapa. Mpaka apatikane mtu aingiwe na pepo aje kunisukuma. Pepo hamna, hayupo, hakuna. Lakini mtu ni mtu ambaye shetani anaingia ndani mwake au amezaliwa kwa makusudi ya shetani. Nikuulize swali.
Uvuli wa aliye juu ukamfunika Mariamu, akazaliwa mtakatifu Yesu. Uvuli wa mauti ukamfunika Eliza, kitazaliwa nini? Kitazaliwa nini? Lakini kale kalikozaliwa wewe unakaita mwanao. Kale kalikozaliwa unakaita mwanao, maana wewe hujui kwamba ni uvuli wa kuzimu ulifunika. Kwa hiyo wapo unaowaona wana baba, wana mama, wana kaka, wana dada, wana mji wanaokaa na wana kazi wanayofanya ya useremala, lakini sio watu. Kwa hiyo huyo anakuwa anatumwa aje kwenye maisha yako kwa kusudi la kuharibu maisha yako, lakini raia wa kuzimu ameingia kwenye mifumo ya kibinadamu. Jini aliye kwenye ulimwengu wa roho hana nguvu juu yako kwa sababu ni pepo. Joka aliye kwenye ulimwengu wa roho hana nguvu juu yako, na ndio maana mchawi ana nguvu zaidi kwa sababu ni binadamu.